Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Agasti 17 tunaingia kwenye historia nyingine, nazungumzia saa 1 za usiku Simba dhidi ya Azam Football Club wanatarajia kuvaana kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, ikiwa ni ishara ya ufunguzi rasmi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019-2020, lakini rekodi ya unyonge ikimtesa kocha Etienne Ndayiragije dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Simba na Azam zitaumana kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa pambano la pili kwao kukutana kwenye michuano hiyo iliyoasisiwa mwaka 2001 kabla ya kusimama na kurejeshwa tena mwaka 2009. Katika mchezo wao wa kwanza kukutana mwaka 2012, Simba ilitandika Azam kwa mabao 3-2, hivyo kufanya pambano hili la leo kuwa mtihani mzito sana kwa wanalambalamba hao wa Azam, lakini ambao wananolewa na kocha Ndayiragije ambaye hana rekodi nzuri kwa vijana Msimbazi kwa msimu mitatu tangu Mrundi huyo atue nchini na kuanza kufundisha Mbao Football Club kabla ya kuhamia KMC Kinondoni Manispaa msimu uliopita. Hajawahi kuonja ushindi wowote mbele ya Simba. Ni mechi moja tu Ndayiragije aliambulia sare, lakini mechi nyingine tano zote amechezea kichapo. Akiwa na Mbao kwa msimu miwili, Ndayiragije alikutana na Simba mara nne huku akipoteza mechi tatu na kulala goli 1-0, 3-2, lakini 5-0, huku mchezo mmoja ukiisha kwa sare ya 2-2. Lakini akiwa na KMC msimu uliopita, kocha huyo mbele ya Simba alinyooshwa nje ndani kwa kufungwa mabao 2-1 kila mechi. Lakini kwa rekodi hizo Ndayiragije na zile za Azam mbele ya Simba, ni wazi kocha huyo vijana wake watakuwa na kibarua kizito kupindua meza mbele ya wekundu hao wa Msimbazi wanaofundishwa na Patrick Aussems Uchebe kutokea Ubelgiji, ambaye msimu uliopita alimburuza Mrundi huyo kuweza kutoa tuzo. Lakini pia kuelekea kunako mchezo huo wa Ngao ya Jamii kati ya Simba dhidi ya Azam utakaochezwa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam leo Agosti 17, 2019, unaingia kwenye historia, na afisa habari wa Azam Jafari Idi Maganga anaeleza umuhimu wa mchezo huo na changamoto anazokutana nazo katika mchezo huo. Jafari anakiri kuwa hautokuwa mchezo mwepesi, lakini pia ni aina ya mchezo ambao anahitaji sana mashabiki uwanjani kutokana na ukubwa wa Simba Sports Club, na anajua changamoto kubwa itakuwa idadi ya mashabiki wa Simba ndani ya uwanja huo. Tayari kumekuwa na hofu ikitanda. Afisa habari wa Azam Football Club amekiri changamoto kubwa kucheza na Simba kunako Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, haswa akihofia kwenye ujazaji wa uwanja, lakini pia uyakinizaji. Nazungumzia Kiswahili fasaha cha ushabikiaji, ushangiliaji na mengine kama hayo. Kumbukwe hamasa, kamati ya hamasa kwa kushirikiana vyema kabisa na ofisa habari ambaye yeye ndo top kwenye swala la uhamasishaji kwa upande wa Simba Sports Club, hasa kwenye uingizwaji na idadi ya mashabiki. Mchezo huu unachezwa usiku wa saa 1. Kati ya michezo pia inasubiriwa kwa hamu na mashabiki kila kona Tanzania, akiwemo mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kufanya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019-2020. Ni hamu kubwa sana kwa mashabiki hao baada ya kuweza kushuhudia utambulishwaji kwenye Simba Day ya wachezaji, lakini pia kushuhudia michezo mbalimbali ya kirafiki ikiwemo mchezo dhidi ya Power Dynamos ambao ulinyoshwa 3-0 kunako uwanja huo wa Taifa, lakini pia Simba wakimaintain vizuri kunako mchezo wa ugenini dhidi ya UD Songo na kuweza kutoa suluhu ya kutokufungana kunako uwanja huo wa kule Beira, jiji la Beira, Msumbiji. Na sasa pia wanarejea kunako mchezo huu wa Ngao ya Jamii wakiwa bado hawana presha kubwa sana zaidi ya Azam ambao wana presha kubwa baada ya mchezo ugenini kuweza kuchabangwa goli 1-0 kuna kombe la shirikisho ambalo pia linasimamiwa na CAF. Lakini pia wanarejea nchini Tanzania kunako Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako wenyewe watacheza mchezo wao marejeano. Kama watacheza siku moja na Agosti 25 basi watachezea Chamazi kama sijakosea, lakini kama pia itakuwa ni ratiba kubadilika, maana yake itachezwa Samora kule Iringa kutokana na ubora wa uwanja, lakini pia ukubwa. Lakini pia mchezo wa marejeano wa Simba Sports Club utachezwa kunako Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Mimi na wewe tukutane wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Usisahau kuacha maoni yako kwa taarifa ambayo umeweza kuisikia, lakini kuelekea kunako mchezo huu unayo nafasi ya kuacha tabiri yako ama utabiri kuhusiana na mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambako Simba Sports Club anaingia kunako Ngao ya Jamii akiwa kama bingwa mtetezi ambaye ameshachukua mara mbili mfululizo 2017, 2018, 2019. Ndo hili linabaki swali na kitendawili kwetu kuweza kung'amua, lakini kabla ya mchezo tunao nafasi ya kuchangia na kuweza kuona kwa namna gani ambavyo klabu hizi zinakutana, lakini pia ni kwa namna gani matokeo yanaweza kupatikana kunako mchezo huu maridhawa kabisa kati ya wanachamazi inazungumziwa na Lambalamba, lakini pia wana Simba Msimbazi kutokea Kariakoo wakiwa wametoka kwenye swala la uwekezaji wa Kikariakoo, sasa wako chini ya mwekezaji wa Simba, anamzungumzia Mo Dewji.